Mlijenga majengo kwa ajili ya wanafunzi, makazi, si ndio, ya wanafunzi. Mnaambiwa njia yako karibu na barabara na hayatumiki. Nasema uongo? Nilitaka nijue kwa nini hayatumiki na mlijenga kwa kuchanga fedha zenu. Nisaidie mheshimiwa mbunge, au nimuulize nani? Mwenyekiti wa kijiji? Nani wa kumuuliza? Huyo huyo mbunge. Haya, mheshimiwa nijibu basi.
Asante Mheshimiwa Rais. Kuhusu mradi wa ujenzi wa madarasa, kiukweli ni pale ulipokuja kipindi kile ukiwa waziri wa ujenzi alifai kwa kule chini kwa sababu ni bonde na hivi.
Kwani yale majengo yameshapelekwa na maji?
Hapana, hapana mheshimiwa.
Mimi najaribu tu kuuliza jamani. Mlijenga majengo mangapi?
Yako madarasa matatu na ofisi.
Na yapo tu yamekaa.
Yapo yamekaa.
Ni nani huyo wa elimu aliyewazuia hawa? Waziri Jafo, nisaidie kujibu hapo. Au ninafanya vibaya kuuliza haya maswali? Au mmechoka ndugu zangu niondoke? Wangapi wanataka mimi nibaki hapa tuendelee? Haya, nataka ujibu ni nani aliyezuia hayo majengo ya form 5 na form 6 ambapo wananchi wamejitolea nguvu zao? Ni nani huyo bosi kwenye wizara yako?
Oye oye! Mheshimiwa Rais, jukumu letu sisi TAMISEMI ni utekelezaji wa sera ya elimu. Swala la utaratibu wa kutoa vibali liko chini ya Wizara ya Elimu, lakini jambo hili nilivyolisikia hapa haliko vizuri. Kama kuna miundombinu imejengwa alafu wananchi wanakosa huduma, jambo hili haliko sawa sawa. Kwa sababu nimelisikia hapa hili jambo, Mheshimiwa Rais, naomba nilichukue na kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo, kuangalia mahitaji halisi ya hapa, kuja kuhakikisha kama hilo jambo tuweze kuhakikisha vijana wa hapa wanapata elimu. Lakini kwa upande wangu hata mimi nilihuzunisha sana kuona kwamba
Mlitumia hela ngapi hapa Puge?
Wananchi sijui walichanga shilingi ngapi, lakini mimi milioni 11.
Haya, sasa mimi natoa maagizo waziri. Waziri, leta milioni 50 ziendelee kujenga hapo hapo high school ya wanafunzi. Zinaleta milioni ngapi? Milioni ngapi? Kuunga nguvu za wananchi ambazo zilikatiliwa na huyo mmoja aliyezuia. Na mlitaka iitwe jina gani hiyo shule? Kigwangala au nani? Wapi inaitwa? Nini? Puge High School. Kwa hiyo Puge High School iendelee kujengwa. Waziri wa TAMISEMI aleta milioni 50 ndani ya serikali ijengwe. Halafu huyo aliyezuia aje isimamie kujengwa au anaitembelea hapa. Puge oye! Jamani, si tumemaliza? Puge High School inakuja. Mlichangia nguvu zenu na mimi nawasapoti. Sikiliza kuko. Kwa hiyo shule inajengwa. Milioni 50 zitatolewa na TAMISEMI. Na mimi nawaunga hapo hapo, nachangia milioni 5 kwenye shule hiyo hiyo. Puge oye! Ndugu zangu, yale mengine ya umeme, barabara, maji kwenye mitaa, mniachie, tuko pamoja. La barabara hii na shule ya sekondari nyingine ilikuwa inajengwa, na tukasema yale majengo yaliyokuwa ya consultant yatumike kama shule. Ninawashukuru kwa kura zenu. Nawashukuru pia kwa kumpitisha Mheshimiwa Kigwangala na mkampitisha bila kupingwa. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru pia kwa kuchagua madiwani wa CCM. Mimi ninapita hapa kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, na siku zote nitakuwa kwenu. Siku zote nitakuwa upande wa wanyonge. Sitaki mtu aonewe, nataka haki itendeke. Na ndio maana nimemweleza waziri wangu walete milioni 50 kutoka serikalini ili shule ya Puge sekondari ikamilishwe, na nitamuomba waziri mwenyewe, Waziri Jafo, aje aifungue kwa niaba yangu. Puge oye! Hawa hamtaki Jafo aje afungue, basi itafunguliwa na diwani. Aje Jafo, si ndio? Ili kusudi alete na walimu. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu wa Puge.
Ninawashukuru, asanteni sana kwa mapokezi mazuri. Changamoto haziwezi kaisha siku moja, lakini nataka kuhakikishia niko pamoja na ninyi. Tuendelee kuchapa kazi, tushirikiane na wabunge wetu, tushirikiane na madiwani wetu, tushirikiane na viongozi wengine. Hizi changamoto za maji na kadhalika zote tunazibeba kwa pamoja. Hapa nina viongozi wengi, nina waziri wa TAMISEMI, nina waziri wa maji, nina naibu waziri wa kilimo, nina mkuu wa mkoa, nina mwenyekiti wa CCM, wote tuko hapa na mbunge wa Manonga.